Baba, tunakushukuru. Asante kwa uwepo wako, asante kwa kibali chako, asante kwa ruhusa yako ambayo imetujalia kuweza kufika katika ibada ya leo. Tunakushukuru kwa kila jambo jema ambalo unafanya katika maisha yetu. Bwana, sisi ni wanadamu ambao tuna upungufu wa kila aina, lakini neema yako inatutosha. Upendo wako kwetu ni wa ajabu. Bwana, tunaleta mahitaji yetu mbele zako. Wewe unajua mahali ambapo tuna upungufu, unajua ni wapi ambapo tunahitaji utusaidie. Kwa hivyo karibu sasa Bwana, utawale maisha yetu. Wale wagonjwa tunaombea uponyaji, wale ambao Bwana wamepungukiwa kwa njia moja au nyingine, tembelee kwa njia spesheli, tembee kwa uwezo wako, tembelee kwa njia yako. Tuamini Baba unasikia dua yetu na unatutenda mazuri katika jina la Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Asanteni sana wapendwa kwa kupata nafasi ya kuweza kuwa katika nyumba ya Bwana mchana wa leo. Tunajua ya kwamba Mungu ni mwema, na katika yote, yawe mazito, yawe mepesi, yawe na ugumu wa kila aina, Mungu wetu ni mwema. Kwa hivyo mchana wa leo nawakaribisha katika nyumba ya Bwana. Ninajua ya kwamba tunaishi katika wakati ambao ni mgumu sana, na nyakati hizo zilitabiriwa ya kwamba wakati wa mwisho mambo hayatakuwa ya kawaida, na hata sasa hatutarajii mambo kwamba yatakuwa mazuri sana. Kila wakati kutakuwa na ugumu wake, lakini twajua kitu kimoja ya kwamba Bwana akiwa upande wetu sisi ni washindi, na katika Bwana tunayashinda yote. Kwa hivyo ninawatia moyo ya kwamba tuendelee kuomba, tuendelee kutafuta uso wa Bwana, tuendelee kukaa karibu na uwepo wa Bwana, na itakuwa baraka kubwa sana. Kwa mchana wa leo nawakaribisha kwa ibada hii. Mungu aweze kuwa pamoja nasi. Baada ya sisi kuweza kumtukuza Bwana, kumpa nafasi ya kuzungumza na mioyo yetu, tungetaka tukaweze kusoma neno la Mungu ambalo litaweza kutusaidia kama Wakristo kuimarisha imani yetu na kuweza kumjua Mungu vizuri. Asubuhi ya leo tumekuwa tukizungumzia mambo kuhusiana na kujaribiwa kwa imani yetu. Imani yetu wakati mwingine hupitia hali ngumu sana, na tukasema ya kwamba majaribu katika maisha ya mwanadamu, hasa mtu aliyeokoka na kumwamini Bwana, sio adhabu ya Mungu, sio ishara ya kuachwa na Mungu, sio ishara ya Mungu kuweza kuwatesa watu, lakini ni ishara ya kwamba tunaimarishwa, tunafanywa wakamilifu, tunafanywa bora kuliko vile ambavyo tumekuwa, tunafanywa imara. Na nataka kuendeleza jambo hilo mchana wa leo ninapozungumzia habari katika kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 10 hadi 13. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 10 hadi 13. Colossians chapter 1 verse 10 to 13. Maandiko inasema hivi: mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu, mkiwezeshwa kwa uwezo wote kwa kadiri ya nguvu ya utukufu wake, mpate kuwa na saburi ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha. Mstari wa 12, Mkimshukuru Baba aliyewastahimilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Huyu ni mtumishi wa Mungu Paulo ambaye anazungumza na kanisa. Na tunajua kwamba wakati Paulo alipokuwa akihubiri ulikuwa ni wakati mgumu sana ambao kanisa lilikuwa linapitia. Kanisa lilikuwa na changamoto nyingi sana. Na changamoto hizo zilikuwa ni kwamba wale watu waliokuwa wamempinga Yesu walitamani kuangamiza kabisa mambo yanayohusiana na Yesu kabisa. Walimchukua Yesu kama rebel. Na unajua, in any country, katika nchi yeyote, watu wanaoitwa waasi au rebels huwa wanatafutwa, na wakitafutwa lengo ni kuangamiza kabisa, ili kwamba sera zao na mafundisho yao yasiweko. Ndio sababu kanisa liliweza kupitia mateso ya kila aina. Na wakati wa shida, wakati mwingine ni vigumu sana watu kuelewa ni kwa nini wanaumia, ni kwa nini wanapitia hayo wanayoyapitia. Utasikia mtu akijiuliza, kwa nini mimi? Mbona iwe ni mimi? Mbona iwe ni wakati wetu? Mbona haya yatendeke wakati huu? Mbona hili lilitokee? Wakati wa ugumu ni mambo ambayo watu wanajiuliza maswali, wakijiuliza kwa nini imetendeka, na wakati mwingine sababu hazipatikani. Na ndio sababu wakati watu wanajiuliza maswali, mtu akikuja kuwadanganya wanakubali uongo. When you are searching for answers that you are not getting the answers, any answer will be an answer to your question. Na ndio unaona hata katika ulimwengu sasa, shida ambazo watu wako nazo wanajiuliza maswali, na mtu akileta uongo watu watakubali tu, watu wataona tu ni sawa. Ndio unaona hata wanasiasa wakati huu, wakati uchumi umekuwa mgumu sana, mtu atatokezea tu na chochote awaambie kwamba hili ndilo, hii ndio suluhisho, na sisi tutakubali kwa sababu tunatafuta majibu. So Wakristo walikuwa na ugumu sana, na nashukuru Mungu. Mungu hajitengi na watu wake. Wakati watu wanatafuta majibu kwa maswali yao, hata kama kila sehemu imenyamaza, Mungu huwa anajibu, na Mungu huwa anatumia watumishi wake kuwapa watu majibu. Lakini sometimes kwa sababu ya shida watu huwa hatusikilizi. Lakini ukweli ni kwamba Mungu anazungumza in all generation. Mungu amekuwa akizungumza na watu wake akiwapa suluhisho na matatizo yao. So mchana wa leo nataka kuongea kuhusu facing challenges in life, yaani namna ya kuweza kukabiliana na changamoto katika maisha. Kwa kweli wapendwa, hakuna mahali utaenda na ukose changamoto za maisha. Kuna watu ambao tunaishi hapa Afrika, wacha hata Afrika, hapa mitaani huku mashinani, huwa tunaamini ya kwamba ukisafiri kwenda Nairobi at least maisha yako itabadilika, na kila mtu angetaka kwenda Nairobi. Ukifika watu walioko Nairobi, my friend, wanasemanga afadhali turudi nyumbani, sababu afadhali nyumbani kuna maji ya bure, lakini kule hata maji yanauzwa. Unaweza kuwa hapa ukasema nikienda ng'ambo, mtu akikwambia naenda majuu, naenda ng'ambo majuu, bwana, unaona huyo mtu amepona, huyo amepona. Lakini ukisikia wale watu wako kule majuu nao pia Anasema hata nyumbani ni bora. Nyumbani ni bora kwa sababu maisha ingine iko huko ni ngumu sana. Nimesikia katika vipindi vya habari, vyombo vya habari, watu wakiwaambia watu, tafadhali kaa tu nyumbani kwenu, usijaribu kuja huku kwa sababu huku ni kugumu. Juzi nimeona kwa mtandao wasichana wengi ambao hata Saudi Arabia kwenda hizo nchi nyingine, kwa sababu kazi ya nyumbani tu, kazi ya kuwa house manager, unalipwa pesa nzuri. Nimesikia mtu anawaambia nyinyi kaeni kwenu, kwa sababu ukikuja huku usidhani vile unavyodhani utafanya kazi ya watu 10, wewe mtu mmoja, hata kama utalipwa 40,000, lakini ujue ya kwamba utafanya kazi ya watu 10 na utakuwa unalala, utalimwa. Sasa mtu anaona ni wapi utaenda ili kwamba changamoto za maisha ziwe ni afadhali. Juzi nimeona wasichana wengine ambao wanajiandaa kwenda huko sehemu za Saudia na kwingine. Mmoja alisimama alisema, mimi ninaenda hata kama kutakuwa na nini, kwa sababu hata nikikaa hapa ni tabu, hata nikienda wapi ni tabu. Kwa hivyo mimi naenda hata kama ni kukufa na kufia huko. Huyo alikuwa ameanza kugundua kwamba maisha, changamoto hauwezi kuziepa. Changamoto ziko kila mahali na hakuna mahali ambapo utaenda udhani ya kwamba changamoto haziko. Na ndio Paulo anachukua muda kuzungumzia kanisa ambalo lilikuwa linapitia changamoto, akaliambia maneno haya ambayo tumesoma mahali hapa, akisema walk in the manner worth of the Lord. Tembea katika njia, katika hali ambayo inayokubaliana na Kristo. Hilo ndilo suluhisho. Namna ya kukabiliana na changamoto za maisha ni kufanya uamuzi ya kwamba utatembea katika njia na katika utaratibu unaokubalika na Kristo. Hiyo ndio njia ya kuweza kukabiliana na changamoto. Lakini wapendwa, ukifikiri ya kwamba kuna njia nyingine ambayo utatumia ya mkato kuweza kuepuka changamoto, utashangaa, kwa sababu maisha, mtu akasema maisha yamejaa mabonde na milima. Katika mistari hii mtumishi wa Mungu anasema hivi, mstari wa 10 anasema, muenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana. Enenda kama vile unavyotarajiwa na Bwana. Kwa hivyo kuenenda au kutembea hapa ina maana ya kuishi. Kuenenda au kutembea ina maana ishi, kukabiliana na mambo kama vile unavyopaswa kukabiliana nayo. Na anaendelea kusema kivipi? Ati ujue ya kwamba Bwana anatarajia umpendeze ama uweze kumpenda ama kumpendeza yeye Bwana. Tembea kama vile unavyotarajiwa, vile Bwana ametaka, ili umpendeze. Kwa hivyo kufaulu katika maisha yetu ya kiroho ni kumpendeza Bwana. Na wapendwa, utampendezaje Bwana katika ulimwengu ambao umejawa na changamoto? Utampendezaje Bwana wakati ambapo kuna mambo ambayo ni makabiliano, ni mambo magumu? Wajibu wetu mbele za Bwana ni kumpendeza Bwana. That is, hiyo ndio Bwana anatarajia kutoka kwetu. Hata leo hii wakati ambapo mzazi wako anakupeleka shule, Au anakupa nafasi ya kufanya jambo fulani, matarajio yake ni kwamba ufanye vema. Ukienda uajiriwe kazi na mtu, akikupa kazi, matarajio yake ni wewe ufanye wema, ufanye vile anavyotarajia kutoka kwako. So mimi niliyeokoka, mimi ninayempenda Yesu, matarajio ya Kristo kwangu ni kwamba nimpendeze, na kumpendeza ni kufanya yale anayotarajia nifanye, niishi vile anavyotarajia niishi. Na wakati mwingine, wapendwa, unaweza kupewa kazi, matarajio yawe ya kwamba utafanya kazi nzuri, lakini changamoto za kazi yako zinakufuta nyuma kiwango ya kwamba huwezi kufanya vile unavyotarajiwa. Unaweza kwenda mahali mtu akupe, wale wanafanya kazi vibarua, upimiwe kazi, kama pengine ni ya kujenga, upimiwe ya kwamba utafanya kazi kiwango hiki. Kama pengine ya kushona nguo, uambiwe utashona nguo kiasi fulani. Kama ni ya kulima shamba, uambiwe utalima kiwango hiki. Kama ni kazi yoyote ile, unapimiwa kwamba utafanya hiki. Yule ambaye amekupa kazi, matarajio yake ni kwamba uifanye vizuri vile anavyotaka. Na wakati mwingine kwa sababu ya ugumu wa ile kazi, wewe unayetarajiwa kufanya vile unavyotarajiwa kufanya, unashindwa, inakuwa changamoto kwako, inakuwa ngumu. Na wakati mwingine unashindwa kutimiza vile ambavyo inavyotakiwa. Ni nini Kristo anachotaka kutoka kwa mimi ambaye nimeokoka leo? Je, Kristo matarajio yake ni gani kwangu? Ni nini ambacho Kristo anataka niweze kutekeleza nikiwa hapa duniani? Amenipa siku ya leo, sijakufa, niko. Anatarajia nini kwangu leo? Kila siku ninayoishi, Mungu anayenipa nafasi ya kuishi, ni nini anachotarajia kutoka kwangu? Je, ninajua? Na kama ninajua, je, mimi nafanya nini kuhusu kile ambacho ninachotarajiwa kufanya? Paulo akaambia Wakristo ya kwamba matarajio ya Mungu, matarajio ya Kristo kwa kila mtu anayemwamini ni kwamba atembee kama vile anavyotarajiwa, atembee sawasawa na mapenzi ya Mungu ili aweze kumpendeza. Matarajio ya Mungu ni kwamba tumpendeze. Bwana asifiwe. Na wakati mwingine inakuwa vigumu kumpendeza Mungu kwa sababu wewe unaweza kuwa unatarajiwa umpendeze Mungu, lakini unapuuza au unachukua mkondo ambao ni tofauti na unatekeleza mambo ambayo hayakufanyi ama hayakupeleki katika nafasi ya kumpendeza Mungu. Nataka niseme hivi, hata wakati ambapo mimi nitakuwa nimepuuza kile ambacho ninachotarajiwa, hata ikiwa mimi nitaona kama si jambo la muhimu, ukweli ni kwamba Kristo bado anatarajia hayo hayo, na mimi sitaweza kubadilisha matarajio yake kwangu, hata kama nitakuwa na yapuuza, yatabaki ni yale yale. Na ndio sababu mtumishi wa Mungu anawatia moyo wa Kristo akisema, Bwana anatarajia mpendeze, na namna ya kumpendeza ni kufanya nini? Kuzaa matunda. Anasema kumpendeza Bwana ni kuwa kuzaa matunda ya kila kazi njema. Kwa hivyo lazima tuwe kazini. Bwana ametuambia tufanye kazi gani? Kuna mambo mengi ambayo Kristo aliambia kanisa likaweze kufanya, na akawapa karama mbalimbali, akawapa uwezo mbalimbali, akasema ukiokoka anakupa tunda la Roho. Kwa hivyo anakupa uwezo fulani wa kufanya mambo. Unaweza kufanya kile ambacho mtu wa kawaida hawezi. Unaweza kuwapenda watu ambao hata hawapendeki kuliko mtu mwingine. Unaweza kuvumilia Wengine hawawezi, kwa sababu tunda la Roho ni uvumilivu. Unaweza kuwa na ukarimu ambao watu wengine hawana, kwa sababu unawezeshwa na Mungu kufanya hivyo. Mkristo ni mtu wa kipekee kwa sababu yeye anawezeshwa na Mungu kufanya yale mambo ya watu wengine hawawezi kufanya. Kwa hiyo matarajio ya Kristo ni kwamba aliponiokoa mimi na akanipa those gifts, akanipa zile karama, akanipa uwezo huo, anataka kuona mimi nikienenda kama vile anavyonitarajia. Anataka kuona mimi nikiwa ninamwakilisha vema. Ninashukuru watu kama akina Ayubu. Mungu alisimama waziwazi na kujivunia wao. Mungu akasema, akamuuliza Shetani, umeona mtu wangu? Maana yake Mungu alikuwa anasikia kujivunia mtu ama kufurahia mtu ambaye alikuwa amesimama kwa niaba yake. Akasema maneno yale yale kwa mtu kama Daudi, akasema this is a man after my own heart. Huyu ni mtu ambaye anapendeza roho yangu. Kwa nini? Ni kwa sababu Daudi alikuwa anafuata matarajio ya Mungu, anafuata kumpendeza Mungu, anafuata kumletea Mungu utukufu. Changamoto ziko wapendwa, matatizo yapo, lakini changamoto haziwezi kuwa sababu ambazo zitatufanya tukose kutimiza matarajio yetu, kutimiza kile tunachotarajiwa kutimiza. Hakuna Mkristo ambaye atashindwa kumuishia Kristo eti kwa sababu kulikuwa na changamoto, kwa sababu kulikuwa na uzito. Hakuna siku ambayo Kristo atasema ninaelewa ulishindwa kwa sababu mambo yalikuwa mazito, ulishindwa kuwa Mkristo mzuri kwa sababu shetani alizidi sana. Oh, ninajua ya kwamba hukunipendeza kwa sababu mambo mazito yalikuja. Nimesema ya kwamba Ayubu alikuwa na mambo mazito ambayo hata watu wengine hatujawahi kuyapitia, lakini azimia moyoni mwake ya kwamba ataenenda kama vile Kristo ama kama vile Mungu anavyotarajia aenende, na hakumtukana Mungu, hakumdharau Mungu, alifanya kile alichotakiwa kufanya kama mtu, na mwisho Mungu akamfurahia. Yesu alipokuwa hapa alipitia changamoto nyingi sana. Tunakumbuka hata wakati ambapo alikuwa akiteseka, Yesu akaenda akafanya maombi mbele za Mungu, akamwambia God, hii imekuwa too much, hii imekuwa sana. Mungu, kama inawezekana niepushie haya, yamekuwa makubwa sana, sitafanya vile unavyotaka, nihurumie kwa hii, kwa sababu it is too much. Mungu alimwambia, sikiza, neema yangu inakutosha. Matarajio yangu ni kwamba mpaka uende msalabani ndio uniletee furaha, mpaka ufe ndio uniletee furaha. Nashukuru Yesu akasema, let your will be done. Hallelujah. Mungu anatarajia mimi na wewe tusimame tuseme let your will be done. Hata kama ni ngumu namna gani, lakini mapenzi yako yafanye nini? Yatendeke. Yesu akasema, I will take that cup. Nitachukua hiyo kikombe, kama hivyo ndivyo itakupendeza, kama hivyo ndivyo itakuletea raha, mimi nitapitia the whole process. Wapendwa, hatuna sababu ya kukosa kumpendeza Mungu kwa sababu haya ndio matarajio ya Mungu kwetu. Hakuna vile tutakavyokosa kumletea Mungu utukufu na tuwe tumeshinda. Ushindi wetu ni kwamba tuweze kuendelea hadi tumletee Mungu utukufu. Watu kama akina Paulo anasema kwenye kitabu cha Wafilipi ya kwamba ninaendelea kusahau yale ambayo ninayoyapitia, naendelea kuyaweka nyuma yale ambayo ninayopitia, na lengo langu ni kuchuchumilia yaliyo ya mbele. Lengo langu ni kwamba nitasonga mbele. Lengo langu ni kwamba nataka kuishi vile Mungu anavyotaka, nataka kuishika ile Mambo mengi ambayo yanatendeka, na ndio maandiko yanasema katika kitabu cha Proverbs, mtu usiseme siku zilizopita zilikuwa nzuri kuliko za leo. Ukisema hivyo unasema vibaya, because hakuna siku zile nzuri kuliko zingine. Changamoto ya leo inaweza kuwa tofauti na changamoto ya kesho, lakini hata kesho pia itakuwa na changamoto zake. Kama umeshindwa leo, usidhani ya kwamba unaenda kushinda kesho, kwa sababu ati kesho itakuwa na changamoto chache. Kama wewe ugumu umekulemea leo, umeshindwa kumpenda Yesu leo, usidhani kwamba kesho itakuwa wakati bora wa wewe kumpenda Yesu. Ndio sababu hata ukihubiria watu wengine unawaambia umpokee Yesu, mkubali Yesu sasa, wakati uliokubalika wa kuokoka sasa, anakuambia ngoja kidogo kesho, ngoja kidogo kesho, ngoja kidogo kesho. Kesho ukimpata atakwambia ngoja kidogo kesho. Kesho ingine ikikuja atasema pia ngoja kidogo, kwa sababu hakuna siku ambayo wewe utakosa kukabiliana na shetani na upinzani wake na changamoto zake za maisha. Kile ambacho unachohitaji ni kuazimia moyoni mwako ya kwamba utampendeza Mungu hata wakati ambapo mambo ni mabaya. Tunasoma habari za Esther alipokuwa katika inaitwa palace ama ikulu, mahali mfalme alikuwa anaishi. Esther alikuwa malkia na watu wake wakawa wanateswa huko nje sana. Siku moja Mordekai mjomba wake akatumana habari kwa Esther, akamwambia Esther, wewe Mungu amekuweka katika hiyo ikulu si bure. Amekuweka huko kwa wakati kama huu ili kwamba uenende vile Mungu anavyotaka na sisi tulio nje tuhifadhike ama tuokombolewe kutokana na mateso. Esther akasema, unajua hapa huwezi fanya chochote, hapa ni hatari, hapa ukijaribu utakufa. Kwa hivyo mjomba, unataka nikufe? Unataka nife? Unataka nijaribu kwenda kumzungumzia mfalme na aniue? Kwanza hata mimi nimejificha, hajui kama mimi ni Myahudi, na ikiwa atajua mimi ni Myahudi ataniua. Mordekai akamwambia, uko hapo kwa sababu Mungu amekuweka na uko hapo ili kumwakilisha Mungu, na ukikataa Mungu ataleta msaada kwa njia yake ingine. Ni nini najaribu kusema hapa? Wapendwa, changamoto zinaweza kuwepo, lakini matarajio ya Mungu bado ni yale yale kwetu. Uovu unaweza kuwa umejaa kama vile umejaa, every place iko corrupt, kila mahali iko corrupt, every office ni corrupt. Wakati ninaposikia nasikia uchungu sana, wakati ambapo watu wanasimama wanasema, you know, judges are people who are respected. They cannot be intimidated because they are people who are respected in society. Hawawezi kuwa wafisadi. Nasema shetani ashindwe, because hakuna mtu ambaye anaweza kutuambia ati ya kwamba yeye ati ni mkamilifu kama hajaokoka. Sisi wale raia wa kawaida huku ndio tunajua these people are corrupt kama mwanadamu mwingine. So unaposimama kutetea kama huyo asiguzwe, unadanganya. Unadanganya wapendwa. Kile najaribu kusema ni kwamba hata kama kunakuwa na uzito wa aina gani, hali hata ikiwa ni ngumu ya aina gani, watu wote ni wafisadi, watu wote hawawezi kuwa sawa, hawawezi kufanya vizuri. Mungu bado matarajio yake kwetu ni yale yale. Anataka tuishi Hata wakati huo ambao kuna uchafu mwingi, Bwana anataka tumletee utukufu wakati huo, hata kama kuna hali ambayo si nzuri. Lakini utashangaa Wakristo wengi tuna compromise kwa sababu hata siku zenyewe ni mbaya. Hata wewe unajua tu hii siku ni mbaya. Unajua tu siku hizi huwezi survive bila bribe. Kwa hivyo hata ukiwa kwa ofisi unasema bwana, kwani mimi nitakuwa ni wa kwanza? Sisi zote tu ndio tunakulanga hivi, kila mtu anakula. Kwa hivyo hata wewe nayo pia unaingia because ni siku za kukula. Wapendwa, Mungu bado anatarajia tuwe wakamilifu na watakatifu hata wakati kuna changamoto za maisha. Unajua siku hizi hata ukiwa unafanya kazi mahali, mtu akikuletea yako tu kibunda na akwambia ati unajua hii imekusaidia tu. Na vile mataabu zimekuwa nyingi wapendwa, utakataa? Ai. Vile shida tu zimekuwa tu nyingi, mtu akuangushie tu kibunda aseme hii ni ya kukusaidia tu. Ai, sina maneno lakini beba hii kama mzigo. Ni rahisi wewe kusema ya kwamba Mungu amekujibu. Amekujibu namna gani? Na je, ni Mungu kweli ama ni nini? Hii kitu ambayo unaita ni Mungu ni Mungu, it is an open door. Unajua hata shetani anafunguanga madoo zingine. Kwa hivyo it is not any open door ambayo unaiona ati ni ya Mungu. Sijui kama nyinyi wazee wa zamani mlisikianga zile hadithi tulikuwa tunapewa zamani za manani, za zile manani, vitu mahadithi zile ya kwamba mtoto anaambiwa usifungue mlango mpaka usikie wimbo fulani, ndio ufungue. Lakini ukisikia tu wimbo mwingine usijaribu kufungua. Alafu inani inaenda mahali inajifunza wimbo. Inajifunza vile wimbo mtoto aliambiwa. Mwisho wake unakuta mtoto amefanya nini? Amefungua mlango. Wapendwa, kitu ambacho tunajaribu kusema ni kwamba hata kama kuna uovu wa aina gani, Mungu bado anatarajia tu sisi tubaki tukiwa kama watoto wake ambao tunaenenda sawasawa na mapenzi yake. Tuwe watu wa kumwakilisha hata wakati ambapo hatutarajiwi. Juzi nimesoma habari kwamba kuna Mkristo mmoja ambaye alikuwa anaendesha taksi, na yeye ni mtu wa taksi wa kubeba watu. Alafu kuna dada mmoja alikuwa amembeba na akasahau kibeti yake kwa gari. Na hii kibeti kilikuwa na milioni 8. Milioni 8 clean. Kenyan money. Huyu jamaa alipofika akaona kibeti, mama huyu alienda. Alipoangalia kwa kibeti akakuta imebebana sawa sawa, imebebana sawa sawa. Niambie, utashukuru Mungu ama utalaani shetani? Hapo ni kushukuru Mungu, kusema ya kwamba Mungu anatembeleanga watu wake. And God can use any means. God is not limited. Mungu hazuiliwi, anaweza tumia njia zozote kukubariki. Kwa hivyo amenibariki. Unajua wakati ambapo alikuwa anapekua pia akaona document za huyo mama ziko hata majina yake, namba ya simu. Kwa hivyo ni Mungu amekubariki na amekupa mpaka hata na document. Akuonyeshe ni za huyu na amekubariki. Kweli? Haya. Huyu jamaa akang'ang'ana nazo, lakini akafika alipoomba akasikia, ai, hii kweli sasa ndio test ya imani hapo. Jaribu kupuuza nakuta haiwezekani. Roho wa Mungu anaendelea kumshawishi ya kwamba hizi pesa ni za mwenyewe. So kile ndugu alifanya ni kupiga simu, mwambia dada, mimi ni taksi niliyekubeba na ulisahau mzigo kwa gari langu. Kuamini kwamba huyo mtu alikuwa na nia njema, Hakuamini ya kwamba huyo mtu alikuwa na nia njema, aliamini kwamba huyo mtu ana mpango wa kumuua. Anamwitia pesa zake, lakini ikaonekana huyu mtu lazima ataniua. Mtu wa kawaida hizo pesa hawezi kuniita. Yaani alikuwa anangoja tu apate kitambulisho imetupwa kwa njia, lakini akaitwa. Na alipoitwa, ndugu akaleta kikapu chote na pesa zote, na akamwambia dada, dhamiri yangu haikuweza kuniruhusu nichukue chochote. Imekuwa news mpaka leo, watu wanashangaa. Watu wameita huyo mtu mjinga, watu wameita huyo mtu ni mpumbavu, wameita huyo mtu hakuna siku atawahi kuinuka tena, kwa sababu ilikuwa amepoteza opportunity, na nafasi ikikuja mara moja inakujanga mara moja, hairudiwi. Huyo mtu atakufa maskini. Lakini kwa sisi wale watu tunaoamini Mungu, huyo mtu muujiza wake uko njiani, wakati wake uko unakuja, kwa sababu aliweza kudumisha wokovu, alienenda kama kwa mwenendo unaofaa Mkristo, alienenda kwa imani. Mungu atusaidie wapendwa. Changamoto zinapokuja zisitusamishe, changamoto zituimarishe. Biblia iko wazi ya kwamba mtu anayependa ulimwengu huu na kufuatana na mambo ya ulimwengu huu anaishi chini ya laana, kwa sababu ulimwengu umelaaniwa. Lakini mtu ambaye anayemfuata Yesu, Biblia inasema maisha yake yamejawa na matumaini, kwa sababu Yesu anarudi tena, kwa sababu ulimwengu huu ambao tunaouona utapita na mambo yake, lakini Kristo anakuja na mambo mapya, anakuja na ujira wake. There is hope, kuna tumaini kwa wale ambao wanaomtumaini Bwana, wanaomwamini Bwana. Kwa hivyo ulimwengu unapokuwa corrupt, Yesu anatarajia sisi tuwe watu ambao tuko kinyume na ufisadi kama Kristo mwenyewe alivyokuwa. Unakumbuka Yesu akikabiliana na shetani alimwambia, it is written, I will not do anything against what is written. I will obey the word of God. Nitatii neno la Mungu, sitafanya kinyume chochote. Na akashinda. Leo Biblia inasema anakaa mkono wa kuume wa Mungu. Watu wa Mungu, tuendelee kukabiliana na mambo ambayo tunayokumbana nayo, tumletee Bwana utukufu. Watu wamefuata watu wengine, wamefuata baba zao, wamefuata marafiki zao, wamefuata hisia zao, na wamejaribu kubadilisha mambo ya dunia kwa mitindo yao, lakini mwisho wake wamejiumiza. Lakini yule mtu anayemcha Bwana na kumfuata Bwana na kuishi kama vile Kristo anavyotarajia yeye aishi, kuna matumaini makubwa ya kuishi maisha bora siku zinazokuja. Paulo anapeana advice kwa kanisa akisema ya kwamba sisi tuko hapa kama wawakilishi wa Kristo kuenenda tofauti na vile watu wa ulimwengu wanaenenda. We are here to bring a difference, to walk in a different path, kutembea katika njia tofauti. Yesu akasema tuko hapa kama the light to the world, tuko hapa kama the salt, kama chumvi ya dunia, tuko hapa kama watu wa kuigwa, watu walio na msimamo na mwenendo ulio tofauti. Hatufanyi mambo kwa sababu watu wanafanya, hatufanyi mambo kwa sababu tunataka kufanya, tunafanya mambo kwa sababu Kristo ametuamrisha kufanya. Tunatii neno la Bwana. Hii ndio kazi ya Mkristo. Changamoto zikiwa nyingi, tufanye nini? Kwa sababu watu ni wafisadi, sisi tuwe wafisadi. Kwa sababu watu ni wezi, sisi tuwe wezi. Kwa sababu watu ni waongo, tuwe waongo. Kwa sababu watu hawaaminiki, tukose kuaminika. La, sisi tunahitaji kuenenda kwa Mwenendo unaofaa ambao Kristo anatutarajia tuenende. Wakristo tumemwaibisha Kristo. Wakristo tumefanya Ukristo umekosa thamani. Watu wametukana kanisa kwa sababu ya vile tunavyoenenda. Watu wamesema kanisa ni uongo kwa sababu ya Wakristo kufanya uongo. Leo ni vigumu hata kuambia mtu ya kwamba Mungu anasema, kwa sababu watu wengi wamesema Mungu anasema na kumbe ni wao wanasema, kwamba ni wanadamu wanasema. Wamewadanganya wengi. Juzi nimesikia mtu akisema ya kwamba mimi siwezi amini mtu anayeitwa mtu wa Mungu kwa sababu wote ni mikora. Ni uchungu kusikia hivyo. Kwa nini? Ni kwa sababu sisi tumefanya ulimwengu umeona kama kwamba Kristo hayupo kwa sababu hatujaenenda vile tunavyotarajiwa. Kwa hivyo kutembea kama vile tunavyostahili mbele za Mungu ni kutembea kwa njia ya kumpendeza Kristo. Na tunampendeza Kristo wakati gani? Wakati ambapo tunaishi kwa imani. Mwenye haki wa Mungu anaishi kwa nini? Kwa imani. Hutampendeza wa Mungu, wapendwa, kwa kuishi ukiwa unamshuku Mungu. Hautampendeza Mungu kwa kuishi ukifuata hisia na tamaa zako. Utampendeza Mungu tu wakati unaweka imani katika neno la Mungu, kuamini neno la Mungu. Si maandiko inasema hivyo katika kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari ule wa 6, inasema ya kwamba haiwezekani kumpendeza Mungu pasipo imani. So kama tutampendeza Mungu lazima tuishi kwa imani. Na jambo lingine la pili ni kuwa na imani ni jambo moja, na pia kutenda mapenzi ya Mungu, kutekeleza imani, kuiweka imani kwenye matendo. Imani na matendo inampendeza Mungu. Kuna watu wengi wanazungumza vile wanampenda Mungu, vile wanampenda Mungu, vile wana imani katika maisha, katika mambo ya Mungu, lakini mienendo yao na maisha yao haifanani na imani yao. Na ndio Yakobo anasema imani ya aina hiyo imekufa. Imani inatakiwa kuandamanishwa na matendo. Matendo ni kuishi selfless life, kuishi maisha ambayo si ya ubinafsi, maisha ya kujitolea kwa Yesu na kwa watu wengine. Biblia inasema hakuna sheria kubwa kuliko kumpenda Mungu na kupenda wanadamu. Unapenda watu uwatumikie, unapenda Mungu umtumikie. Hayo mambo mawili yakiwekwa pamoja, basi wewe unampendeza Mungu. Na huwezi kutumikia watu wengine kama umeacha ubinafsi. Ubinafsi ndio unatuzuia tusiweze kuwa watu wa kumtumikia Mungu na hata kujitolea kwake. Watu ambao wamejitolea kwa Mungu na kumtumikia Mungu, matokeo ni haya. Matokeo ni kwamba ati wao watazaa matunda mengi sana. Hivyo ndivyo Paulo anasema katika ule mstari wa 10, amesema ya kwamba ukisoma mstari wote umalize, unaambiwa mkimpendeza Mungu kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu. So benefit ya kumwishia Mungu ni kutazaa matunda mengi sana. Na pia namba 2, utakuwa na maarifa, utakuwa mtu ambaye umejawa na ufahamu wa Mungu sana. Jambo lingine la tatu ambalo tunapata katika mstari wa 11 ni kwamba ati mtawezeshwa kuwa na uwezo wote. Unapompenda Bwana ati utawezeshwa, you'll be strengthened with all power. Utawezeshwa na uwezo wote wa Mungu. Yale ambayo watu hawawezi, utawezeshwa. Hautaonekana wewe ndiye unaweza, lakini Bwana atakuwezesha. Yale ambayo yamewashinda watu, Bwana atakuwezesha.
Hiyo ndio faida ya kumuishia Bwana na kumpenda Bwana. Ukimuishia Bwana pia wewe tunaambiwa ya kwamba utakuwa na uwezo hata wa kutoa shukrani. Mstari wa 12 tunaambiwa ati mkimshukuru Baba aliyewastahimilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Utapewa uwezo kutoka kwa Mungu ambao atutawapa hata uwezo wa kumshukuru Mungu, kwa sababu utapewa uwezo hata wa kuwa mrithi wa mambo ya Mungu. Kwa hivyo unaweza kumshukuru Mungu. Tunapokuwa tunajitolea kwa Mungu na kumpenda Mungu, tutakuwa partakers, tutashiriki urithi wa Mungu na watakatifu wengine. Pia ati tutaweza kuwa kutolewa au tutakuwa delivered out of the power of darkness. Tutaweza kutolewa katika nguvu za giza. Mstari wa 13 unasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Unapokuwa unampenda Bwana, anakuhamisha kutoka katika ufalme wa giza na anakuingiza katika ufalme wa mwana wake. Ndiyo, changamoto ziko. Namna ya kukabiliana na changamoto ni kujificha ndani ya Bwana kikamilifu, na hayo mengine Bwana atakushughulikia, atakusaidia kukabiliana na maisha. Daudi alijifunza mambo haya. Daudi alikuwa anahangaishwa sana na, lakini Daudi alikuwa anajifunza jambo moja, eti ya kwamba alikuwa anamlilia Mungu akisema, nainua macho yangu nitazame mahali msaada wangu upo. Msaada wangu uko katika Bwana. Kuna wakati katika hiyo Zaburi ya 23 anasema, nikisha hata nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, Bwana ni gongo langu, Bwana ni kiongozi wangu, Bwana ananihifadhi. Huyu aligundua ya kwamba namna ya kukabiliana na changamoto si kulalamika na kulaumu watu. Oh, hii sasa watu hawa siku hizi hawa watu hawanipendi. Oh, sijui hawa watu wananiangamiza. Oh, sijui hawa watu unaanza kuona majirani wamekuroga. Unaanza kuona watu wanakufanyia njama. Watu wakicheka mahali unasema unaona vile wananicheka. Watu ukipita mahali uone watu wananong'oneza na unasema unaona vile wako kunisema. Na inanikumbusha tulikuwa hapo na mshirika mwingine zamani sana, hata huwezi kumjua, kwa hivyo nikitaja hata huwezi kumjua. Zamani sana. Alikuwa ninakutana naye wakati mwingine analia, analia machozi kabisa, pasta analia machozi mingi hivi kabisa. Nini? Ananiambia kweli watu wanaweza kunifanya hivyo? Wamekufanyaje? Nimeenda mahali nimekuta watu wananiangalia miguu yangu, wananicheka, wananicheka kabisa miguu yangu. Alikuwa na miguu miembamba. Sasa akikuta watu mahali wanacheka, sasa anasema unaona walikuwa wananicheka kabisa watu, na ni Wakristo wenzangu kweli, hii kanisa. Unaona mtu shetani amemweka mawazo ingine. You see, wewe shukuru Mungu vile Mungu amekuweka. Wewe unaona watu wengine tuna miguu mikubwa unafikiria tuko na raha, hata ni magonjwa ni imevimba, na wewe unaanza kudhani ati yako sasa ndio mbaya. Wewe shukuru Mungu wapendwa. Alikuwa anajishuku tu ni kwamba sasa watu wako kunicheka, na anasikia uchungu na analia na anakataa hata kukuja kanisa kwa sababu watu, you see, shetani anaweza kukufanya uishi kwa utumwa. Kile unachohitaji mtu wa Mungu ni kushukuru Mungu katika hali ambayo unayopitia, na usikubali changamoto ziwe sababu ya wewe kuishi ukiwa unagandamizwa na shetani. Nataka nimalize kwa kusema hivi.
Ni njia ya Kristo, na njia ya kumuishia Kristo ndiyo itakayetuondoa sisi katika ulimwengu wa giza. Ni kufuatana na Kristo na kufuatana na neno la Mungu ndiyo itatutoa katika kuangamizwa na changamoto ambazo shetani ameweka mbele zetu. Bwana anasema mpinge shetani naye atakukimbia. Lakini ukiishi ukilalamika, unafikiri shetani atatoroka kwa sababu unalia? Unafikiri shetani atatoroka kwa sababu unalalamika? Unafikiri shetani atatoroka kwa sababu umekataa kukuja kwa kanisa kwa sababu hao watu hawanipendi, kwa hivyo acha nikae nyumbani? Unafikiri shetani anaishi kwa kanisa? Oh, wewe kaa nyumbani. Na ukae nyumbani, utakuta hata huko nyumbani kuna mambo yatakupata huko. Kuna watu wanasema hata mimi sitaki mambo ya watu, wewe utafunga milango nikae kwangu nyumbani. Shetani atakupata kwa bedroom yako huko. Bado utapata stress na utaumia ukiwa ndani ya nyumba yako, hata ukiwa peke yako. Unakuwa hata ndani ya nyumba unasikia ndege anakuja anaanguka kwa mabati. Unaamuka unakasirika, ina laana gani tena? Na ni wewe peke yako. Sasa niambie, utaepa wapi hii dunia? Unakuwa tu ndani ya nyumba yako hivi, unaona tu kuku naye anafurahi tu kutoka nje, sijui anafukuzwa na nini, na anakuja analandi kwa maziwa yenye umenunua tu saa hizi na yote inamwagika. Niambie wewe, utaepuka balaa wapi? Wewe mngoje Bwana. Umenunua nyama ndio umeweka tu hapo, paka anapotea nayo. Sasa niambie wewe, utaepuka wapi? Huko peke yako, hauna mtu mwingine. Wewe utahitaji kumheshimu Mungu, na njia ya kuepuka changamoto na kukabiliana na changamoto za maisha ni kutembea vile Kristo anavyotarajia tutembee, kwa sababu hiyo ndiyo njia ya wokovu, hiyo ndiyo njia ya kutuletea baraka, hiyo ndiyo njia ya kututoa katika laana, hiyo ndiyo njia ya kututoa katika changamoto zozote za shetani. Yesu ni mwokozi wetu na yeye ndiye tumaini letu. Wenye haki wanapomkimbilia wanakuwa salama. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo fanya iwe ombi lako ya kwamba hautatengana na Kristo. Utasimama kama Paulo kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8 anasema ya kwamba nimekwisha gundua sio wenye mamlaka, sio chochote kile, na ametaja vitu vingi hapo ambacho vinaweza kunitenga na upendo wa Kristo. Na nimeamua kwamba Kristo atakuwa Bwana wa Mwokozi wangu. Na hii, wapendwa, hebu iwe ni uamuzi wako, na wewe utashinda changamoto za maisha. Bwana asifiwe. Hizi changamoto za corona zitaisha tu. Hizi changamoto za vitu kupanda. Wewe uliza watu ambao wameishi miaka mingi walikuwa wananunuanga vitu pesa ngapi? Mimi sijaishi sana, lakini nakumbuka tulikuwa shilingi 30 bob inakupeleka mbali sana. Ukipanda gari na 30 bob utaenda mbali sana. Nakumbuka tulikuwa tunapanda gari ya moshi shilingi 110 kutoka kwetu tukienda Nairobi, shilingi 110. Na hiyo unajua ilikuwa miaka ya 80, si ati mbali sana. So mimi ningeomba ya kwamba hii hata kupanda vitu isikufanye uanze kusikia kukufa. Wakati vitu vinapanda na tena Mungu atatupa tu pesa tena tuendelee kuendelea na maisha. Haleluya. Tutaendelea tu ndani. Kuna watu walianza kulipwa shilingi 300. Hiyo ni mshahara wa mwezi na ni pesa mingi sana. Na wakawa wana survive nayo, wanasaidia hata majirani na wanasaidia jamii zao na shilingi 300, 600. Vitu vilikuwa chini wakati huo. Saa hizi watu wanaajiriwa pesa. Ukiuza hata ng'ombe yako unauza siku hizi 50,000, kitu yenye ilikuwa shilingi 3. So wapendwa, wewe usianze kuona kama kwamba sasa ulimwengu umeisha. Mungu bado Hebu tuombe. Baba, tunakushukuru. Baba, tunakuheshimu kwa sababu wewe ni mwaminifu. Wewe ni Mungu ambaye hauwezi kulinganishwa na miungu wale wengine. Wewe ndiye yule jana, leo na hata milele. Tunaishi katika ulimwengu ambao umejawa na mambo mengi, mengine ni mazito sana, lakini Baba unatufundisha namna ya kukabiliana na mambo haya. Bado unatarajia tuwe watoto wako hata katika mambo haya magumu. Na ni nini kitakachotuwezesha tuweze kushinda? Ni kuweka matumaini yetu kwako. Baba, tusaidie kuweka matumaini yetu kwako. Tusaidie kuendelea kuishi sawasawa na vile ambavyo neno lako linasema. Tulitumweke neno lako kwenye matendo. Bwana, changamoto hizi ambazo tunaziona leo zitakuwa nyuma yetu kesho, kwa sababu wewe ni msaada wa watu wako. Umekuja kutusaidia katika kila hali. Tupiganie, tupiganie katika janga hili ambalo tuko ndani la magonjwa yasiyotibika. Baba, tusaidie wakati ambao ulimwengu umejawa na uovu wa kila aina. Tukinge na madhara ya kila aina. Jenga imani yetu, thibitisha imani yetu, nasi tutakushukuru na kuliimarisha jina lako. Upewe sifa na ibada katika jina la Kristo tunaomba, amen. Bwana awabariki sana. Asante kwa kunipa wakati wako.